Gilly Bonny Online TV.
Mimi nianze na hili ambalo Maalim amelimalizia la kauli ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na mchakato wa ndani ya chama. Wanaona viongozi tumekaa kimya sana, hatujasema wakati wenzetu wanasema. Viongozi wenu tunatambua kwamba Watanzania wanataka mabadiliko, na sisi tumejiandaa kwa njia zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mabadiliko. Tunatambua kwamba nchi yetu inahitaji sera ambazo zitainua hali ya maisha ya wananchi. Tunafahamu kwamba nchi yetu inahitaji serikali ambayo itawapa katiba mpya. Tunafahamu kwamba nchi yetu inahitaji viongozi ambao watafanya marekebisho makubwa ya muungano wetu ili uwe muungano wa haki, sawa na wa kuheshimiana. Nachotaka kuwahakikishia ni kwamba sisi kama viongozi tutawapa hilo Watanzania. Ni dhahiri mwenyekiti wa mkoa alitaka leo mimi na mwenyekiti tutangaze sasa uchaguzi unakuja, tunafanya nini? Mwenyekiti kesha sema upande wake kwamba tarehe 28 atatangaza hilo ambalo yeye ameshaliamua. Hatujui ni nini, lakini tutamsikiliza tarehe 28. Mimi kama mnavyofahamu, nilichaguliwa na watu wa Kigoma mjini kuwawakilisha. Kwa ni lazima nirejee Kigoma nizungumze na wanachama na viongozi wa chama tukubaliane, kisha niweze kusema ni nini ambacho tunaenda nacho kwenye uchaguzi mkuu. Nafahamu kwamba wanasema ukitaka kuruka lazima uagane na nyonga, au sio? Sasa mimi nyonga yangu ni wananchi wangu wa Kigoma mjini, lazima nishauriane nao, lakini naamini watatupa ushauri ambao unazingatia mahitaji ya taifa. Watatupa ushauri ambao utapelekea tuweze kuibadilisha nchi yetu. Watatupa ushauri ambao sio wa ubinafsi wa kuitazama Kigoma tu, bali watatupa ushauri ambao unaitazama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na unaitazama Zanzibar, ili tuweze kuwapa Watanzania mabadiliko wanayoyataka. Leo ni siku ya furaha sana kwetu sisi wana ACT Wazalendo. Ni siku ambayo jitihada zetu za kujenga chama imara, mbadala na kimbilio la wapenda demokrasia zimeanza na zinaendelea kuzaa matunda. Zikiwa siku chache baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuvunjwa na siku chache baada ya kuwa tumempokea mwamba wa Kusini ndugu Suleiman Bungara, ambaye nimemkabidhi kadi rasmi hapa leo, ambaye Bungara maarufu wanamuita Bwege, na pia kumpokea msanii maarufu wa kizazi kipya ndugu yetu wa kazi Leo tumekutana kuwapokea waliokuwa waheshimiwa wabunge 21 katika bunge lililovunjwa hivi karibuni. Hii ni heshima kubwa kwa chama chetu na uthibitisho kwamba chama chetu kinazidi kuimarika, kuaminika na kushamiri miongoni mwa wapenda maendeleo wa nchi yetu. Kutokana na kukubalika kwa ACT Wazalendo, magwiji hawa 21 tena waliokuwa wabunge katika kipindi ambacho tulishuhudia baadhi ya wabunge wakiuza utu wao na imani waliopewa na wananchi kwa kile kilichoitwa kuunga mkono juhudi, wameamua kujiunga nasi katika chama kinachokuwa kwa kasi zaidi kuliko vyama vingine vyote hapa nchini, chama cha ACT Wazalendo. Kwa niaba ya wanachama wenzangu, ninawashukuru sana kwa imani kubwa mlioonyesha kwa chama chenu na kuwakaribisha sana kwenye mabadiliko ya kweli. Karibuni sana na kazi iendelee. Kwa nini tumewapokea wabunge hawa na madiwani ambao tumewapokea leo? Ndugu zangu, pengine mnajiuliza kwa nini imekuwa rahisi kuwapokea wanachama hawa wapya? Jibu ni jepesi sana. Kwanza, chama chetu kiko wazi kwa kila Mtanzania mwenye nia njema na nchi yetu kujiunga nasi. Pili, wanachama hawa wapya kama walivyo Watanzania wengine wengi wamekuwa nasi bega kwa bega wakati wote bila hata kuwa kabla ya kuwa wanachama rasmi. Tatu, hawa ni miongoni mwa wabunge makini walioendelea kusimama imara kusemea kero za wananchi na hivyo kuongeza sauti ya ACT Wazalendo bungeni katika kupambania haki za kiraia na haki za kiuchumi kwa wananchi wote. Kama mwenyekiti alivyosema, walikuwa chama kingine kwa kiwiliwili tu, lakini mioyoni mwao toka tarehe 18 Machi walikuwa tayari ni wanachama wa ACT Wazalendo. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu kujiunga na ACT Wazalendo, kuiunga mkono katika harakati zake na kuirudisha nchi kwenye misingi iliyoasisiwa na waasisi wa taifa hili. Ndugu wanachama na ndugu wanachama wetu wapya ambao sasa kama mwenyekiti alivyosema hakuna upya. Baada ya kujiunga rasmi na ACT Wazalendo, mko huru na mnazo haki zote kama mwanachama mwingine yoyote. Kwetu hakuna mwenye chama. Hiki ni chama cha wanachama wote na ni chama cha umma wote wa Watanzania, Tanzania bara na Zanzibar. Hivyo kuanzia leo mnalo jukwaa moja kubwa, mnalo jukumu moja kubwa, nalo ni kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa rais wa Zanzibar na tunaulinda kuuhami ushindi wetu. Vile vile tunalo jukumu la kuhakikisha tunang'oa kwa kushinda uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viti vingi vya ubunge, na hivyo kuunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuleta furaha kwa Watanzania. Ndugu wanachama na ndugu wananchi, tunazo sababu nyingi za kujivunia Waliokuwa wabunge kujiunga na chama chetu, na bado milango iko wazi kwa wanaotaka kujiunga kwenye jukwaa la uhakika wa mabadiliko. Tunajivunia wabunge ambao walitumia muda wao kufanya kazi ya kuisimamia serikali na kutaka mabadiliko ya muundo wa muungano ili Tanzania iwe na muungano ulio sawa, wa haki na wa kuheshimiana. Kuunga mkono juhudi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kihistoria, tukiwa na watu wa aina hii, tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa na matumaini makubwa sana, na tunakuombeni Watanzania mtuunge mkono. Wabunge hawa wastaafu wanahitajika zaidi katika miaka 5 ijayo, ambapo mambo ya msingi ya muungano ambayo hayaleti usawa, haki na kuheshimiana vinatakiwa kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Ni miaka 5 ya kuunda serikali mpya ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar zitakazosimamia uundwaji wa tume ya pamoja ya fedha za muungano, kuondoa unyonyaji, ukandamizwaji na kudogoshwa kwa sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano. Ni miaka ya kuirudisha nchi kwenye misingi. Sina mashaka wanachama wetu hawa wapya na wengine watakaojiunga hivi karibuni wataendeleza ukali wa hoja hizi wakiwa ACT Wazalendo. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mwaka huu tutakapounda serikali zote mbili, tutaanza hatua muhimu kabisa za kurekebisha muundo wa muungano na kufanya marekebisho makubwa na maboresho makubwa ya uchumi wetu. Ndugu zangu wanachama, viongozi na Watanzania mnaonisikiliza, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, sisi ACT Wazalendo tumedhamiria kuijenga Tanzania inayopaa kiuchumi na yenye maisha ya raha na furaha kwa watu wetu wote, tukibuni na kutekeleza sera zitakazohakikisha uchumi shirikishi unaozalisha ajira nyingi na bora. Chama chetu kitaongoza serikali zitakazovutia uwekezaji kutoka nje, FDI, Foreign Direct Investment, ili kuongeza mitaji nchini na kupanua shughuli za kiuchumi, shughuli za uzalishaji mali. Tumekusudia kuongoza serikali zitakazotumia nafasi yetu ya kijiografia ya kuzungukwa na nchi nyingi zisizo na bahari kufaidika kiuchumi na kuhudumia nchi nyingine kwa kuifanya Tanzania kuwa kituo kikuu cha usafirishaji na biashara katika eneo la maziwa makuu. Tutawekeza zaidi kwenye shughuli za wananchi wengi, hususan kilimo, kwa kuongeza eneo linalotumika kwa kilimo cha umwagiliaji, uvuvi na ufugaji. Lengo la yote haya ikiwa ni kuongeza shughuli za kiuchumi kwa watu wetu. Uchumi wa watu ndio unaojenga taifa imara na sio uchumi wa serikali. ACT Wazalendo inataka kujenga uchumi wa wananchi kupitia vyama vyao vya ushirika, jumuiya za wafanyabiashara na vyama vya wafanyakazi. Tanzania itakayoongozwa na ACT Wazalendo baada ya Oktoba mwaka huu itakuwa ni Tanzania yenye huduma bora za jamii, tukitoa elimu bora inayokwenda na wakati, inayozalisha wahitimu wenye weledi, ubunifu na uwezo katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Tanzania yenye wakufunzi wa kutosha, madarasa na vitendea kazi, huku mkazo ukiwekwa zaidi kwenye elimu ya ufundi. Na nataka nifafanue jambo moja hapa. Juzi Rais wakati anahutubia Bunge alizungumza kwamba kwenye miaka 5 wamejenga shule 1100. Na tunafahamu kwamba shule hizi, madarasa haya yamejengwa kwa nguvu za wananchi, wamejenga wananchi wenyewe. Serikali imesema wamejenga shule 1100.
Kwa kasi ya ongezeko la watu nchini kwetu, kila mwaka tunahitaji madarasa mapya ya kuingiza watoto wetu darasa la kwanza, madarasa 24,000 ambayo ni sawasawa na shule za msingi 1,700 kila mwaka. Wao wanajivunia kujenga shule 1,000 kwa miaka 5, maana yake ni shule 200 kwa kila mwaka, wakati mahitaji ya nchi yetu ni shule 1,700 kila mwaka, madarasa 24,000. Wilaya ya Temeke hapa Dar es Salaam peke yake, kila siku wanazaliwa watoto 100 kila siku. Nchi nzima watoto wanaopaswa kuingia darasa la kwanza wanaongezeka watoto milioni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.